Moto wa Jahannam ni wa kwao kutokana na yale ambayo walioyatanguliza ulimwenguni. Walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea hali ambayo watakuwa pamoja nayo ndani ya moto huo, iyadhan billah, ya kwamba la yuqda alaihim fayamutu, la yuqda alaihim fayamutu, hawatahukumiwa hukumu ambayo ifikia hatua kwamba inawapelekea katika kifo. La yuqda alaihim fayamutu, hawatahukumiwa hukumu ndani ya moto huo kwa sababu wataomba kufa kutokana na shida ambayo wanayoipata kutokana na ukali wa joto la adhabu. Wataomba kufariki, lau tufariki tutustarehe, basi mambo yaishe. Ndio pale wengine watakuja kusema ya kwamba lau wangekuwa ni mchanga wangekuwa kama vile walivyohukumiwa wanyama. Yote kutokana na nini? Yani ni majuto kwa kile ambacho tayari wamekwisha kitanguliza. Kwa la yuqda alaihim fayamutu, hawatahukumiwa hukumu ambayo inawapelekea wao katika umauti. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, lakini pia la yukhaffafu anhum min adhabiha, hawatopunguziwa adhabu ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, iyadhan billah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema moto unapopungua zidnahum sa'ira, kullama khabat zidnahum sa'ira, unapopungua moto tunauzidisha, tunazidi kuuchochea, liyadhuqu aladhab, ili waweze kuonja adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote kwa sababu gani? Walitumia muda wao vibaya, walitumia umri wao vibaya, imekuwa ni sababu ya kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, na wala hawatopunguziwa adhabu ya moto wa Jahannam. Kadhalika najzi kulla kafur, kadhalika najzi kulla kafur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mfano kama huo ndio hivyo hivyo ambavyo tutakavyomlipa kila kafur, kila mwenye kupinga, kila yule ambaye amepewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha fassara almufassirun, ndio ambavyo alivyotafsiri watu wa tafsiri ya kwamba ndio hivyo hivyo ambavyo tutakavyomlipa kila yule ambaye aliyopewa neema na Allah subhanahu wa ta'ala kisha akaitumia vibaya. Kwa maana mtu huyu amepinga neema ya Mola wake, neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea Allah subhanahu wa ta'ala, si hivyo tu kwamba la yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha, bali Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuzungumza ya kwamba wahum yastarikhuna fiha, nao ni wenye kupiga ukelele ndani ya moto huo. Wahum yastarikhuna fiha, ni wenye kuita maumivu ndani ya moto huo. Rabbana akhrijna, ewe Mola wetu tutoe katika moto huu. Akhrijna, tutoe katika moto huu. Na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, tutoe ili tuweze kufanya matendo yaliokuwa mazuri. Na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, tufanye matendo yaliokuwa mazuri kinyume na tofauti ya yale ambayo tulikuwa tukiyafanya hapo mwanzo. Na nilitangulia kuzungumza ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewavua katika hasara wale ambao waliotumia muda na umri wao katika kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Sasa hawa ambao wamepewa neema na Allah kisha wakaitumia vibaya neema hiyo, leo hii wanajuta. Wahum yastarikhuna fiha Rabbana akhrijna na'mal saliha ghayra alladhi kunna na'mal, ewe Allah tutoe katika moto wa Jahannam, na'mal saliha, ili tufanye matendo yaliyokuwa mazuri, ghayra alladhi kunna na'mal, kinyume na yale ambayo tuliyokuwa tukiyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala, kipi ambacho anawajibu watu hawa? Anawajibu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwakejeri, hali ya kuwabeza, ya kwamba awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir fadhuqu fama lidhalimina min nasir. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwakebehi ya kwamba awalam nuammirkum, hivi hatujakupeni nyinyi umri, hatujakupeni muda, wakati, umri uliokuwa na afya iliyokuwa nzuri. Na hapa katika umri, almufassirun, watu wa tafsiri wametofautiana. Wapo ambao waliosema ni miaka kuanzia miaka 15, wengine wakasema kuanzia miaka 18, 20, wengine wakasema 40. Almuhim, awalam nuammirkum, hivi hatujawapeni umri na muda ambao ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, anaweza akakumbuka, anaweza akautumia. Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, anaweza akakumbuka na akautumia vizuri yule mwenye kutaka kukumbuka. Lakini pia haijaishia hapo, wajaakumun nadhir, lakini pia amekujilieni muonyaji. Wajaakumun nadhir, amekujieni muonyaji, muonyaji wa kila aina amekujieni, akianza Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini pia inqilabu al-ayyam, kugeuka kwa masiku, pia ni muonyaji, pia anakukumbusha kwamba masiku yanaisha, umri wako unapungua. Wajaakumun nadhir. Alshabab hadha alyawm yatafakharuna bilihyatihim, leo hii yawezekana vijana wakawa wanajikweza kwa ndevu zao walizokuwa nazo, kwamba alikuwa ni mdogo, hivi sasa tayari na yeye ana ndevu, akajikweza kwa jambo hilo, lakini atambui ya kwamba hadha nadhirun lah, huyu ni muonyaji, amekuja kumkumbusha ya kwamba muda hakuna tena, umri tayari unaondoka hivyo. Wajaakumun nadhir fadhuqu fama lidhalimina min nasir, basi onjeni adhabu, onjeni adhabu hii. Fama lidhalimina min nasir, madhalim hawana wa kuwanusuru, madhalim hawana wa kuwanusuru, muda ambao tayari wameshindwa kuzinusuru nafsi zao katika dunia hii. Na hapa Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, mmoja kati ya watu wa tafsiri, kibaru almufassirin, katika watu wa tafsiri waliokuwa wakubwa ni huyu pia Ibn Kathir, anasema ya kwamba kwenye kipande hiki fadhuqu fama lidhalimina min nasir, ya kwamba onjeni madhalimu hakuna wa kuwanusuru. Akasema rahimahullahu ta'ala, fadhuqu, onjeni adhabu enyi watu waovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nyinyi kwenda kinyume na kile ambacho walichokuja nacho manabii wenu katika muda wa umri mliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia jambo la muda, jambo la wakati ni vitu vyenye thamani iliyokuwa kubwa sana, ni vitu vyenye thamani iliyokuwa kubwa sana. Tutumie vizuri wakati tuliokuwa nao, tutumie vizuri umri tuliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo katika sisi baadhi yetu kuzaliwa na kufariki, wamenyimwa kuiona dunia hii isipokuwa sekunde kadhaa tu za kufika tu, si kuona kilichopo duniani, kisha wakafariki hapo hapo.
Lakini wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekutunuku, amekupatia muda uliokuwa mkubwa sana, uliokuwa mpana na umri uliokuwa mrefu, kwa sababu kwa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mwenye kuishi kuanzia miaka 40, 50, huyu tunasema ameishi umri mrefu kutokana na ukomo wa umri wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu katika imani, tumalizie na kauli ya Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala. Yeye huyu anasema ya kwamba yaqulu an hali salaf, anasema kuzungumzia hali ya waja wema waliotangulia kunako jambo la muda hili, akasema ya kwamba adraktu aqwaman, adraktu aqwaman ala awqatihim ashadda hirsa, nimediriki watu, kwa maana waja wema waliotangulia, watu ambao walikuwa ni wenye pupa ya juu sana katika kuchunga muda. Ala darahimikum wa dananirikum, kuliko nyinyi mnavyopupia na kuhakikisha ya kwamba mtu hapitwi na siku, ima siku ya soko ama muda ambao ameahidiwa kwamba utakuja kuchukua kitu fulani katika mali, anakuwa ni mwenye kuchunga sana muda. Sasa uchungaji wenu huu mliokuwa nao nyinyi kunako mali, waja wema waliotangulia pupa yao ilikuwa ni zaidi ya hapo katika kuchunga muda huu. Kwa hiyo tutumie vizuri muda, tutumie vizuri umri, na ndio sehemu ya kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao wenye kutumia wakati wao na wenye kufaidika na umri ambao waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. ونسأله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.